Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tujibu swali la ndugu yetu hapa anayeuliza maswali mawili kiufupi, maswali mawili lakini nitayajibu kwa pamoja, tena kwa njia fupi na kwa njia nyepesi ili sote tuweze kuelewa. Swali la kwanza ni Haemorrhoids au bawasiri. Anauliza kuhusu swala zima la haemorrhoids au bawasiri. Jibu lako ni hili, ni kwamba haemorrhoids nikijibu direct au nikisema nijibu moja kwa moja, ni mishipa midogo midogo, yani ile mishipa midogo midogo iliyovimba kwenye utumbo pia na njia ya haja kubwa. Nikisema nijibu direct moja kwa moja, lakini kwa ufupi inakuwa kwa mfumo ya kwamba mishipa midogo midogo ya damu inakuwa imevilia au imevimba mwishoni mwishoni mwa hiyo mishipa, yani mwishoni mwa kupita kwa hiyo mishipa, kwa mfano njia ya haja kubwa pamoja na utumbo. Kwa hiyo maelezo mafupi ndio hayo, kwamba ukiona kuna kinyama kimevilia damu, kimevimba cha rangi nyekundu au cha rangi ya nyamanyama njia ya haja kubwa, ujue ndio hiyo. Ukiona unaharisha damu kwa muda mrefu, lakini ukipima minyoo hamna na hauna internal bleeding yoyote iliyosababishwa na ajali, yani hauna kutoka kwa damu ndani bila ajali yoyote, basi ujue kuna sababu nyingi sana za kuwa na haemorrhoids au bawasiri, la sivyo kuwa na vidonda vya tumbo. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikakujuza ni kwamba dalili nyingi za vidonda vya tumbo na za haemorrhoids huwa zinafanana fanana. Sawa, eh? Dalili nyingi za vidonda vya tumbo na za haemorrhoids au za bawasiri huwa zinafanana. Kwa hiyo swali la kwanza limeshajibiwa. Swali la pili ni anauliza visababishi. Visababishi gani vinavyosababisha au ni vitu gani vinavyosababisha mtu kuwa na haemorrhoids au kuwa na bawasiri au kuwa na mgoro tunasema. Kitu namba moja ambacho naweza nikataja kwa haraka haraka ni ujauzito. Mwanamke akiwa na ujauzito, basi kuna sababu nyingi sana za kuwa na haemorrhoids au kupata swala zima la bawasiri. Tutakuja kueleza mechanism, na nikisahau kueleza basi na uje utume swali kule YouTube kwa Dr. Hamza Majombo Official au namba ya simu 06790399 kupitia WhatsApp. Unaweza kuuliza swali alafu utajibiwa moja kwa moja. Unaweza kujibiwa kwa mfumo wa audio au utajibiwa kawaida pale pale ana kwa ana. Kwa hiyo ujauzito ni mojawapo wa visababishi vya kupata haemorrhoids. Kwa hiyo ukipata haemorrhoids wakati umepata ujauzito, basi usihangaike na visababishi vingi, basi ujue kwamba ujauzito ni mojawapo wa hali zinazoweza kukutokea na kukusababishia upate haemorrhoids. Lakini kuwa na constipation, prolonged constipation, au kuwa na choo kigumu, kupata haja ngumu kwa muda fulani mrefu, sawa. Lakini pia kuharisha, ile nini relaxation na contraction ya misuli inayozunguka njia ya haja kubwa, yani inayokusababisha wewe ubane choo au uachie. Ile misuli ikiwa imefanya kazi sana, yani ume overlap tuseme, au imetumika sana tuseme, kwa mfano mtu anaharisha au mtu anatumia choo kigumu anajikamua vile, ambapo tunasemaga forced bowel movement, ile bowel movement ile, yani ukiwa unajikamua unajilazimisha, basi huwa muda mwingi unasukuma kiasi ya kwamba unapushi damu, unasukuma damu inakuja inavilia hizo sehemu za hiyo mishipa midogo midogo. Lakini kitu kingine pia nimeshataja hiyo nini kujikamua kwa nguvu au pushing, au tumehitajia mle mle kwenye swala zima la kuwa na kupata choo kigumu mle, kupata choo kigumu tumetaja na pointi nyingine umo umo ya kuwa unajikamua au una push au tunasemaga forced bowel movement. Lakini pia kuna unene kupita kiasi, unaweza kuwa na unene kupita kiasi, nacho kinaweza kikasababisha nini swala zima la haemorrhoids. Lakini pia kuingiliana kinyume na maumbile, kuingiliana kinyume na maumbile nayo ni mojawapo wa sababu zinazoweza kukuletea kufanya nini, kuwa na haemorrhoids. Lakini ukiingiliwa na kitu chochote pia au ukiingizwa kitu chochote Sawa, chenye rough texture tunasema, au chenye nini niseme sijui, mfumo wa msasa au kitu kigumu ambacho hakina utelezi husika, basi unaweza ukakwangua ile mishipa midogo midogo ya damu ukapata matatizo. Lakini pia watu wanaokula vyakula vyenye fibers chache, nikisema fibers nadhani watu wengi unanielewa, nyuzi nyuzi, vyakula vyenye nyuzi nyuzi chache, basi ni mojawapo wa sababu ambazo zinaweza zikakusababishia, zinaweza zikakuletea kupata nini, tatizo zima la hemorrhoids. Lakini pia kula vyakula vikavu sana, yani kumeza vyakula vikavu bila kuvitafuna vizuri, vinaweza vikakusababishia hilo swala. Lakini pia kuna chemical mediated, inaweza ukasababishwa na kemikali, nayo pia tutakuja tuelezee mechanism inakuwa kuwaje, lakini kiufupi nazozikumbuka chache ni hizo ambazo nimekuelezea hapo kwa haraka haraka. Wewe uliyeuliza hili swali, bila shaka najua utakuwa umepata picha, lakini mtu mwingine ambayo anataka more explanation, anataka maelezo ya ziada au maelezo mengi zaidi, tuchambue point moja moja, basi utauliza swali kupitia WhatsApp au utaingia YouTube pale kwa Dr. Hamza Majombo, utauliza alafu tutakujibu kwa njia yoyote ile. Niseme niwatakie jioni njema kwa wale ambao ni asubuhi muda huu, basi asubuhi njema. Kwa wale ambao ni mchana, mchana mwema. Asanteni sana.